Nimesema tutaliundia hili tume haraka iwezekanavyo tutakapounda serikali, ili wale wote waliouawa wajulikane kwanza. Pili, ndugu zao wapatiwe fidia, na tatu, wahusika wa vifo hivi wachukuliwe hatua. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumefuta kilio hiki kikubwa Nkome na maeneo mengine mengi ya nchi yetu. Lazima kuwe na ukweli, lazima kuwe na upatanishi, lakini lazima kuwe na uwajibikaji. Nasema uongo? Nasema vibaya watu wa Nkome? Ndio maana tunazungumza habari ya haki. Mnanifahamu? Kwa sababu haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Ndivyo Biblia inavyosema, sio TUNDU LISSU. Kwa tunataka tupate serikali tutende haki. Tutendee haki watu wa Nkome, tutendee haki wakulima wa nchi hii, tutendee haki wafugaji wa nchi hii, wavuvi wa nchi hii, wafanyakazi wa nchi hii. Mtu yeyote wa nchi hii atendewe haki. Hawa maaskari wetu hao watendewe haki, kwa sababu na wao wamepigwa vile vile, na watumishi wa serikali wamepigwa vile vile, na wafanyakazi nchi nzima hii wamepigwa vile vile, wamepunjwa malipo yao, wanapunjwa pensheni zao. Tusipowapigania na wao tutakuwa tunakosea. Kwa tunataka tutengeneze serikali itakayotenda haki kwa watu wote, kwa sababu haki huinua taifa. Mnanipata? Tunazungumza habari ya maendeleo ya watu, tuna maana gani? Nyie ni watu wa Geita au nakosea? Sasa niwaambieni kama mlikuwa hamfahamu. Huu mgodi mkubwa wa dhahabu wa Geita uko kwenu, au sio? Nani anayefahamu kiwango kiasi cha dhahabu inayotoka hapa? Mgodi wa dhahabu wa Geita ndio mgodi mkubwa wa dhahabu katika Afrika, nje ya migodi iliyopo Afrika ya Kusini na migodi iliyopo Ghana. Katika nchi nyingine zote zilizobaki, mgodi unaoongoza kwa ukubwa ni huu mgodi wenu, mgodi sio wa kwenu, ulioko kwenye wilaya yenu ya Geita. Sasa mgodi wa dhahabu wa Geita unatoa dhahabu nyingi kuliko mgodi mwingine wowote katika nchi hii. Mnanipata? Na unatoa dhahabu nyingi kuliko mgodi mwingine wowote katika Afrika, nje ya Afrika ya Kusini na nje ya Ghana na Mali. Kuna mgodi unaitwa Sadiola huko Mali. Sasa hali ya wananchi wa Geita ikoje? Hali ya wananchi wa Geita inayotoa dhahabu wakia 500,000 kwa mwaka, na imefanya hivyo tangu mwaka 2001, tangu mwaka 2000, sio 2001, tangu mwaka 2000. Hali ya wananchi ya kiuchumi ya wananchi wa Geita ikoje? Utajiri wote huu wa Geita umekwenda wapi? Umekwenda wapi? Na huko ulikoenda umepelekwa na nani? Au umeenda wenyewe? Si umekwenda, umepelekwa mahali na watu fulani? Na hawa hawa kina Magufuli. Hawa hawa. Magufuli alikuwa mbunge na waziri tangu mwaka 95. Mgodi wa dhahabu wa Geita umeanza kujengwa mwaka 99. Umefunguliwa Novemba 2000. Magufuli ni waziri, yuko serikalini. Miaka yote hii wamechota mali ya Geita. Waziri Magufuli yuko serikalini. Nasema uongo? Namsema vibaya? Sasa tunaposema wametapanya mali ya nchi, maana yake ni hiyo. Wao ndio walikuwa serikalini miaka yote hii, wakati dhahabu yenu inakwenda. Mnanipata? Sasa nataka tufanye maendeleo ya watu, sawa? Ya 90, kabla hawa wajanja hawajaanza kutapanya mali zetu, hawa wawekezaji walipokuwa wanaanzaanza miaka ya 90 katikati kule, walikuwa wanaingia mikataba na serikali za vijiji. Tarime ilifanyika sana. Kwa serikali za vijiji zilikuwa zinapata mapato moja kwa moja kutoka kwa wawekezaji. Walipoingia kina Mkapa wakaondoa, na Mkapa aliingia na Magufuli, wakaondoa utaratibu wote huu.
Wa ziwani wanavua, nani anayewasimamia? Tuelezane ukweli. Magufuli amesema chochote juu ya mauaji haya? Kwa nini hajasema na yeye ndugu zake? Kwa nini hajasema? Eh? Yeye si ndio rais? Hawa wabeba bunduki wote hawa, si yeye ni amiri jeshi mkuu? Watu wake wakiua watu nafikiri wameamriwa na nani? Tuambiane ukweli, watu wa Nkome. Sasa na nasikia na wanyang'anya Rubondo inapelekwa Chato. Nimesikia hivyo. Ishabebwa. Eh? Wewe ishabeba tayari? Haya, sasa naomba nimalizie. Na nimalizie kwa kusema hicho nilichoanza kukisema kwamba haya mambo mabaya haya yanaweza yakamalizwa. Tuna uwezo wa kuyamaliza. Sisi ndio tuliompa madaraka Magufuli. Sisi ndio tuliopigia kura. Tunauawa kwa sababu ya kura tulizopiga. Hakujiweka madarakani, alipigiwa. Kama tunataka yakome, inabidi tupige kura tena, lakini tupige kura ya kuondoa hawa waovu, ya kuondoa hawa wanaotuua, ya kuondoa hawa wanaotufilisi, tuweke watu watakaotutendea haki. Mmenielewa? Imeandikwa kwenye Biblia mahali fulani, nasema hivi: wenye haki wakipata mamlaka watu hufurahi, bali mwovu akitawala watu huugua. Je, watu wa Nkome hamuugui? Na Watanzania wanaugua kila mahali kwa sababu kwa miaka 5 hii tumetawaliwa na mtu muovu kweli kweli. Unanipata? Sasa mwezi wa 10, mwezi wa tukaamue, tukapige kila kitu, kila kitu. Nafahamu hiyo habari ya wajasiriamali na vitambulisho vyao, wizi.